Napenda kuchukua nafasi hii kama nilivyodokeza wiki tatu zilizopita kwamba itakapofika siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 nitajiuzuru nafasi yangu ya ushauri mkuu wa ACT na uwanachama wa ACT kwa mpigo. Ningependa kuchukua nafasi hii kutumia ibara namba 104 kifungu kidogo cha kwanza na ibara namba 105 vikisomwa pamoja na ibara ndogo na kifungu kidogo pamoja na kifungu cha pili cha ibara hiyo 105 kutangaza kwamba ninatumia haki yangu ya kikatiba kujiuzuru kwenye nafasi yangu ya ushauri mkuu wa chama na uwanachama wa ACT Wazalendo kwa hiari yangu bila kulazimishwa na mtu yoyote wala bila kutishiwa na mtu yoyote na bila kuathirika na jambo lolote lile, lakini kwa hiari yangu nimeamua kuachia nafasi ya wanachama wa ACT Wazalendo kuanzia wakati huu. Ibara ya 105 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kwamba mwanachama atakoma kuwa mwanachama na atajiuzuru iwapo moja, atatangaza hadharani kwamba anajiuzuru, au pili, ataandika barua kwa viongozi wa chama kuwaarifu kwamba anajiuzuru. Nimeyafanya yote mawili. Nusu saa iliyopita nimemwandikia barua kiongozi wa chama ndugu Zuberi Zitto Kabwe ili aweze kupata officially uamuzi wangu wa kujiuzuru kutoka kwenye chama. Lakini pili, nimeamua kutumia hicho kifungu cha kwanza cha ibara ya 105 cha katiba ya ACT Wazalendo kutangaza uamuzi wangu hadharani. Na kwa hiyo ningependa kusema kabisa kwamba kuanzia sasa mimi sio mwanachama tena wa ACT Wazalendo, na kwa maana hiyo sipo kwenye kambi la upinzani. Hii ndio salamu na taarifa rasmi ninayoitoa nikiwa hapa Rondo Chiponda, nyumbani kwangu nilipozaliwa, kama nilivyokuwa nimetangaza awali miezi kadhaa iliyopita kwamba nilikuwa najiunga. Leo natumia uwanja huu chini ya mti huu kutangaza kujiuzuru kwangu kutoka kwenye ACT Wazalendo kwa hiari yangu.